Taa ina rasimu ino apa nanyokitai apa aiteru apa tolapa liokuni mpaka o taata nji nikitoni apa kimpangita, netiu enaa kimpototo apa nikimpot impotu pookin amu kimpoto mpaka irpayiani loonkanisani nemeeta apa enaetuo aany amu Maa apa kinturrurito. Mikinguanarita serikali nimikinguanarita kanisa, Maa apa kigira aiturrur. Netiu enaa apa kietuo ang'amuno, nikijo naa ninye peyie etejo duo olorika pikisoma duo tena olong' e taata ina katiba naa nikiandaliaitie e Maa. Naa kaiteru taa katiba ya Maa, katiba ya Umoja wa Viongozi wa Mila na Desturi ya Maa, kanda ya Sikirari Miroti, ikihusisha koo mbili, ukoo ya Orokiteng, Laisa na Lukumai, ukoo wa Odomong'i, Molel na Kivuyo. Yaliyomo kwenye katiba hiyo, kanuni ya katiba hiyo ni moja. Mambo yanayohusu ushemeji, hiyo ni mbili. Wizi tatu. Ubakaji nne. Hiyo ndio yaliyomo kwenye katiba hiyo na mtaenda kuyasikia mbele. Madhumuni ya kuunda katiba hii ikiwemo kanuni zinazoongoza jamii ya Maa pamoja na sheria mama. Laigwanak kwa koo zote mbili waliungana kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kuzuia mambo ya aina mbalimbali kama vile vita, ugomvi, uonevu, unyanyasaji, ubakaji, utekaji wa wasichana na pia kujenga umoja na ushirikiano miongoni mwa jamii bila ubaguzi wa jinsia, rangi, ukabila au maumbile, na kukomesha uhalifu wa kila namna katikati ya jamii hata nje ya jamii. Pia kulinda jamii na mali zao ikiwemo ardhi na mifugo. Sehemu ya kwanza. Katiba ya Umoja wa Viongozi wa Mila na Desturi ya Maa kanda ya Sikirari. Viongozi hao ni laigwanak wa ukoo na rika mbalimbali na ni waamuzi na washauri na mashauri mbalimbali. Katiba hii inahusisha wanaume na wanawake, yaani me na ke, na pia kanuni zinazoongoza jamii ya Maa. Kanuni ni taratibu na ni sheria ndogo ndogo zinazoongoza na pia kutawala uendeshaji wa umoja huo wa viongozi wa ukoo na rika, na pia hatua za kinidhamu na adhabu na fine zitakazotolewa kuhusiana na makosa mbalimbali kama vile kuiba, kutukana, kupigana na kubaka. Tamko au uamuzi litakalotolewa kwenye mkutano mkuu wa wanajamii wa viongozi hao wa ukoo na rika walitunga katiba na sheria kwa kulinda watu pamoja na kaya maskini. Mambo yanayohusu ushemeji. Meingia namba 1. Msichana samani. Nimeingia namba 1. Mambo yanayohusu ushemeji, hatua ya 3. Ushemeji, kuoa na kuolewa. Msichana kuolewa na mkabila au mtu yeyote atafuata taratibu ya Maa Kwa kulipa mahari inayotakiwa, na kama hajaja kujitambulisha na kulipa mahari inayotakiwa ambayo ndiyo inayemhalalishia msichana kuwa mke wake wa halali, basi kama amezaa naye watoto, mke huyo pamoja na watoto sio mali yake, na huyo bwana wakiachana hawezi kuja kudai watoto. Akirudi kudai watoto, hatua za kisheria za serikali zitachukuliwa dhidi ya mtu huyo, kwani ni mharibifu na ni msoroteshaji wa mabinti za watu. Nguo zinazotakikana kupelekwa ushemeji. Kijana akichumbia msichana, nguo zinazotakiwa kupelekwa ni nguo 6, ikiwemo sweta moja inakuwa jumla 7, ambao nguo hizo ni kama pea 3, viatu pea 2, malapa pea, sabuni ya kufulia mnara 2, sabuni ya kuogea 2, mafuta ya kujipaka chupa 2. Tumuranda lolo. Sheria inaruhusu samani. Uchumba wakati unapoendelea, kijana yeyote au mtu yeyote atakayechumbia msichana na kupeleka simu ya malaki na saa ya bei ya juu, uchumba ukiisha ama ushemeji ukikatika, yaani wanandoa kuachana, akirudi kudai vitu hivyo halipwi, kwani alikuwa na starehe na mchumba wake. Piyele ura lomran pemiwonunu au taisere piwonu pijingijing enkiguana. Utoroshaji. Mtu yeyote atakayepatikana amemtorosha mke wa mtu au mchumba wa mtu, faini dume la kuchinjwa na kuliwa na wasee, na mke huyo ataenda kurudishwa kwa mwenyewe na gharama kurudishwa kwa mtu wa mke huyo endapo itakuwepo. Maboresho kwa wakina mama. Wakina mama, wakati kijana ameenda kuoa, kuna ndisi ambayo inatakikana kupelekwa ushemeji. Bado tuko kwenye kitengo ya ushemeji.